Nyama zao hata vifuri hata vada, wewe huko kwa hizo nyama wakikumulika kwa nyama huko hawezi kukushika. Wakikutumia majini haya hiyo kama baridi. Wakikutumia mizimu, mizimu itakushika kwa sababu umekula nyama zao. Bwana Yesu sana. Unanipata? Na ndiposa unakutaka, unajua kuna mambo mengi sana watu wanatakiwa wafundishwe ndio. Unaona hii mambo ya kutupa mchanga, wewe si ndio si kae ki, wewe kama wale asha kamati nyibango na fulani akishatupa mchanga mwa Disemba. Sio unanipata? Itashika hivyo hivyo. Na wanajua tulikuwa na nini huko wetu, tulikuwa na mzee mmoja tulikuwa tunamuita Mwakilambiti. Kwa matanga anakaa chonjo chonjo. Kwa maana sisi wabe chulwa roho. Na hapo na kikapu chake kadogo hivi. Haya okay, weke watu sema kae chena. Mimi unajua mimi nilikuwa kwa tu mjeuri hivyo hivyo. Mimi hata mambo ya kwenda kwa watu natupa mchanga na kaa kando. Haya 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 haya. Ana pap. Yaani kama kufumba macho hivi akitupa ile ingine na chota na ama anatupa kidogo ingine narudisha kwa ile kapu yake. Eh? Ana sasa hata kama mtaona hapo mtafanya nini? Sio unanielewa? Mimi nataka muelezee mambo mwelewe. Unaona ile kitu gani? Yeye ni kama secretary mkubwa wa ile kamati. Na yeye alikuwa na maklambiti zake. Nyinyi mtakula nyama kabisa mumalize. Yeye alikuwa hana watoto wake, ako na watoto wake wa kike. Nani wanafanyana signal hivi? Wale wametoka mbali ndio watalala hapa. Asi anyani anyaka akavui. Atachukua wasichana wake. Kufika fulani he, wekelea maji. Fulani he, kata tayari. Wekelea maji ya ugali. Haya. Haya, wanazungushwa hapo tu kidogo. Tayari wanaanza kutapika. Watapike zile nyama. Unanielewa? Wazitapike baada kwa dakika hiyo. Hana dakika walikuwa na maji zao na kunyweshwa maji, wakitapika haya na vyafunya maji gani? Haya basi. Haya, na vidima. Na nyinyi pale nyinyi mko na ngoma di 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 di. Maana mko kwa gari together. Sio unanielewa? Maana kulikuwa na system na igare double kibi. Jeduka ngoma ndu. Sio unanielewa hivyo? Sasa yule mzee ametoka na watoto wake ameenda karo atapisha kabisa. Sasa yeye amechinja kuku yake amekula ameshiba na ugali ya nini? Ya ile sio ya kusaga na rego rego. Eribuseni cha. Asubuhi akikuja anawacheka. Mwalale manange masikire mbeo ngera. Hai ngerasu ya hadi kuja lale na ngoma hata nisikire mbeo. Na yeye anawacheka tu. Sasa yeye akimulikwa na mizimu ili apatikane hapatikani. Hana nyama. Sio mnanielewa? Yule mzee alikuwa mjanja. Nyinyi mtamwendea pengine kwa kilingi ati mumpige tu na hapatikani. Mushaputu mgude atambe mbeche hai nyamera hai. Nikuchuria hai atama. Atane kwa sasa. Akishatoka tu wamkomea mgoro. Anaenda na tipapisha watoto wake kabisa, wamebebeka msara kwa na nguku. Kwanza kukiwa na sherehe kwako, ukipita kwako utakuta kama njogo mbili. Hai rinda za Christmas. Atakula ng'ombe akishamaliza, anaenda anajitapisha, akishatapika anakula ng'ombe nini kuku yake. Eh? Ana sasa hata wakifanya mimi wakati unajua mimi nilikataa hizo mambo nikiwa mdogo. Wakifanya mambo yao kabisa.
Hata yeye waogeshwe na ile nini, ile mafumba. Akikuja nyumbani yeye ataoga na arudi ajipake mafumba ingine yake, si ile ya ukoo, ile yake. So ameambiwa kae wiki moja bila kuoga, hayo atakaa na mafumba, lakini sio ile, sio yeye ile ng'ombe. Sasa alichinja kondo yake ingine inakaaga kwa mkoba yake kwa nyumba. Hai bado hai nasiwa matukwa da nimeri na dienda oga, lakini wapi yeye hayuko pamoja na nyinyi. Sio, unanielewa? Sasa nataka nikurudishe nyuma uelewe. Hala watu wakishakutana, kwa sababu wengi hawajaokoka na wengi wameokoka. Wakishaenda pale yale maombi yao wakiomba, hawa watu wanaombaga na jina la Mwenyezi Mungu. Eh? Eh? Unanielewa? Na wakishaomba, tunataka nikupatie siri sasa. Dabe meria mwaka. Jina la nani? La Mwenyezi Mungu. Wakishaomba na jina la Mwenyezi Mungu, pale kumaliza wanamalizanga kupitia jina la Yesu. Nasikia mama naume wewe. Hawaombagi katika jina. Wanalomba kuidiria. Nasikia mama mwashiga. Wanaomba kupiti na abashabe kabajanja. Na wale wanaombaga yani wengi na mnyango kwa nyuma. Sasa wewe huwezi kujua. Hata wanaweza wakakupiga nini kifua sana. Paka na lugha riche. Lakini ni hatari. Ni moto wa kuotea mbali. Na ndio mimi nimebwende bado. Webwagie Yesu. Hey. Judas ukabakabana kitu kabisa. Na vikashameza ni kabisa. Lakini ndio walikuwa na njaa. Na njaa. Sasa unanipata sasa? Sasa hawa watu wakati wa maombi yao ukitaka kuwajua, kama wewe kusengine ila agonyisana nokondenyi hutawajua. Maana kama ni briefcase yetu watenzi yetu wa vilakindo vuo va Mulungu vose vyakasha. Bwana Yesu. Yaani kama ni tenzi nini zote ziko. Na kuandika masomo mchilwa chila bado. Na mwaka usile dasomye chuo chao. Mmori fulani wanajua kila kitu. Sasa wakati wa maombi yao, wakati kabla ile ng'ombe haijauliwa, kuna mbuzi inaanza inauli na inaangaliwa ramani. Iwaya damanywa ni siri rakamati. Hata nyinyi mnapokuja katika ukoo, wale wazee wamejua hii ng'ombe tukikula italala kwa nani. Tukawa wananipata. Wengine wakishamaliza kula ile ng'ombe, mtu anatoka hivi hivi alafu anaye ndio mnasikia mtu amepotea. Na kupatikana si rahisi, maana amekuja kuchukuliwa na mizimu. Siku moja alikuwa anawakumbusha hapa, ndugu mwingine alikuwa ananiambia, hata ameshawahi kunileta na gari hapa. Asubuhi karibu usiku usiku anajitayarisha aende kazini na anangojea aende kuingia kazini saa 1. Usiku huo huo anatokewa na wajamaa. Wewe, shika simu na kitambulisho. Jamaa anaamka anavaa nguo kabisa. Na unajua ukiamshwa na wale watu unakanyaga hapo unakanyaga pale. Kuanzia si saa ngapi jamaa ako Taveta mpakani. Amevimba miguu. Sasa kuanzia kama saa 8:30 hivi. Hello bwana. Kwa muda hey, haina muda. Sasa fahamu zimekuja. Unaenda, hey, anasema naenda Tanzania mkutano. Mkutano hey, malombi.
Tani kwa yana watu wote ngera. Waenda hao. Wewe mzee bwana usitulete kwa mdavida. Ai ni mdavida. Ai. Wa hao. Ai wa kishanga. Kwa vuma hao. Kwa nini makumbuke namba ya simu? Ai nikumbuka fundi. Sasa wale wa jamaa unajua ameshaondoka. Haya bora. Nga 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 nga. Halo? Halo? Ai kwa hao hapo. Hiyo si babako, ni askari kutoka Taveta. Wewe ni nani? Mwenye simu wako wapi? Ah, mimi ni mtoto wake. Okay. Okay, daina moyo wako. Hapa koko hao. Ai neka Taveta nafunua. Kwa baba sio baba hakwende kazi, panasiwe sana. Mizimu imemtoa inampeleka wapi? Na inampeleka Taveta Tanzania huko kwa sababu gani? Babu yake alitoka huko. Nwaba shabechanye na ng'ombe. Sasa kichuku cha msabo chasha ng'ombe asha kunda bantu ba msabo. Chikwanike. Eh? Sasa kama madhabahu huwezi kufundishwa ukaelewa, utavunja madhabahu miaka na miaka kwa kanyasha. Miaka na miaka kwa kanyasha. Hakuna siku naweza enda mbali.